Gari mnunua shilingi ngapi? Unadondoka mwanangu.
Eh bwana, gari hii hapa mimi sikufichi, yaani sikudanganya. Hii hapa milioni 15 nimevua hii hapa Crown. Milioni 15.
Umemvua mtu.
Nimemvua mtu hii hapa hii.
Mwanangu anafanya biashara gani? Milioni 15 ni nyingi sana kumpa mtu.
Master, kwani hujui mwanangu biashara zetu?
Au unalelewa? Wala nyinyi vijana mna
Acha zako rangi sikutishe hii. Eh bwana, rangi sikutishe Cutting Master. Eh bwana, mimi sielewi wala si oya, siri hela mwanamke. Mimi mwenyewe kazi zangu wenyewe naelewa watu mitandaoni. TikTok wanaelewa. Nakimbiza ile, mimi nauza showcase, nauza magodoro ndo nimenunua gari. Aya, na wewe iga sasa, uza magodoro.
Magodoro wewe unaposema nauza magodoro, wafanya biashara magodoro ni kibao. Au unaiba magodoro wewe?
Hapana wewe, mimi nauza magodoro, nauza mashowcase showcase, no, yani
Aya, kwa mfano kama godoro shilingi ngapi nikitaka godoro?
Godoro inategemea, unaanzia shilingi 30,000, 40,000 mpaka laki. Hela yako tu.
Acha ujinga. Una godoro ya 30,000.
Nakwambia, Inalipa biashara ya magodoro, unanunua gari mwanangu.
Sasa ulimi. Acha bana. Usije biashara ya mtu. Wewe haya magodoro yakoje yani? Kwa mfano.
Si magodoro kama hivyo unakuta watu wana matatizo, mtu anakuja anakuuzia na wewe unaenda unauza. Unafanya biashara gani? Mbona una ofisi kubwa, unafanya biashara gani?
Mimi nilikuwa nataka nikuelewe kwa sababu kuna TV ulinionyesha TV nchi ngapi ilikuwa?
Nchi 55.
Ukasema shilingi ngapi?
600,000 tu kwangu mimi unapata. 600,000 tu nchi 55. Nenda kadi yako ukatoe milioni. Alafu wewe uza TV ununue gari uone kama utanunua. Wewe usige maisha ya mtu. Nasema kabisa msige maisha ya mtu. Riziki ya mtu riziki ya mtu tu. Mwanzo wa chuki ndio mwanzo wa riziki. Mwanzo wa chuki ndio mwanzo wa riziki. Yaani chuki kwanza hapo ndio riziki inafuata.
Mwanangu unaongea. Yaani hiyo mimi naongea lakini wewe kiboko.